What's up, everybody? This is Clouds. Mimi naitwa Mina Ali. Today ama siku ya leo, upande wangu wa kulia niko na mtu ambaye ni vigumu sana kumpata kwenye interview. Sijaona interview zake nyingi kabisa. Ladies and gentlemen, Nyashinski. Jipige makofi basi mwenyewe. Nyash, mambo vipi?
Poa sana, poa sana.
It's nice to see you today. Umekuja kufanya nini, ndugu yangu?
Nimekam kusupport Patoranking, ako na listening party hapa hivi Kiza Nairobi. So tumekam kushow love. Niko kwa album yake amenifeature kwa one song, so nimekam kusupport yani.
Nyash, vitu vitatu nitajie kwa sababu hii ni kwa ajili ya watazamaji wa Tanzania. Vitu vitatu unavyofahamu kuhusu Tanzania ni nini na nini?
Kuhusu Tanzania, mko na Kiswahili poa sana. Mnakuanga very courteous. Yani courteous, yani ukiongea unaongea na courtesy.
What is courteous?
Eh?
Nimekuelewa, nafungua semi, nafunga semi, quotations, or is that what you say?
Yani courtesy, yani na respect, yani mkiongea mnaongea na respect fiti.
Ehe.
Alafu pia mko na very talented musicians.
Umewahi kufika Tanzania?
Yeah, nimewahi fika Tanzania, nimeperform Fiesta kitambo siku za kina hiyo time.
Na sehemu ambayo labda ungependa kutembelea ndani ya Tanzania ni wapi?
Duluti. Duluti.
Unapapenda sana Lake Duluti?
Eh, nilipenda Lake Duluti.
Na nilikuwa najiuliza siku zote ni pale ndo ulishoot Malaika.
Hapo ndo nilishoot Malaika.
Ilikuwaje kwaje? Hebu nielezee process kidogo mpaka kufika kuamua kushoot Tanzania wimbo Malaika.
I think tulikuwa tu tunatafuta kitu ina connect na hiyo feeling vipoa kabisa, tukatafuta tukatafuta. Sasa best yangu alikuwa TZ, alikuwa Tanzania, akanipigia kutoka huko akaniambia niaje, kuna place najua hapa hivi, I think it's the right place for what you're looking for. So si tukamake hiyo trip undercover tu, hakuna mtu alijua, in and out, tukashoot na tukatoka.
Kitu kingine Nyash, unajua ni jinsi gani Watanzania wanakukubali? Yani, do you have hata average, yani kichwani unaelewa yani
So what I can say is, yani nashukuru yani each and every single fan from Tanzania. Nimejaribu sana kupush kuweka yani poetry kwa songs zangu, nisi sacrifice my poetry because I know Tanzanians like love poetry. So I'm very, very thankful to all my fans. I love you guys and I promise you I'm coming soon.
Tanzania?
Soon. Yes, to Tanzania I'm coming soon.
So we've heard you in different collabos with Tanzanian artists. Recently ulikuwa na ngoma, ulikuwa featured kwenye ngoma ya Jux. Kabla ya hapo ulikuwa kwenye ngoma nyingine tena ya Mtanzania
Nimedo ngoma na AY.
na AY na watu wengine wengine.
Na wengine pia na Harmonize, na pia kuna wengine nimefanya nao na bado pengine hazijatoka nini.
Nimesikia kuhusu kolabo kati yako wewe na Ben Pol. Ni kweli?
Inshallah, unajua inshallah.
Yaani imeshafanyika ama ilifanyika?
No, bado haijafanyika, bado haijafanyika.
Sawa. And what is next kwenye mziki wako? Nini tutegemee sasa hivi?
Well, album inatoka this year. Album inatoka this year, so I think hiyo ndo the most exciting thing about it. Niko excited, nimeworkia hii album for so long and I'm happy inatoka finally.
Na una mipango yote labda ya kuja Tanzania kuitangaza albamu hii?
Definitely, lazima ndakuja Tanzania. I must.
Okay, sawa. It's nice to talk to you. Like, umealikwa na nani?
Nimealikwa? Anauliza, nimealikwa?
Eh, umealikwa sana tu. Warembo wa Tanzania wakukubali sana. Lakini nimekumbuka kitu kili trend sana mitandaoni. Na nadhani ni mada ambayo Watanzania wakisikia leo watafurahi kusikia kutoka kwako. Ilikuwa kuhusiana na Play KE Music. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya kinara ya watu ambao walikuwa wanang'ang'ania kwamba KE Music ipewe nafasi. Kwanza, does Play KE Music mean mute Tanzanian music ama inamaanisha tuachane na mangoma Marekani na wapi to play Afrika?
No, it doesn't mean mute. Because muting music from TZ is counterproductive, you know? If we're going to push the whole thing forward strong, we have to have equal space for growth for everyone. That's what I was trying to say, because even after we are gone, even after we are gone in your country, your kids will grow up with a culture and they'll want to be heard, they'll want a chance, you know?
So the same way you fight for music to be played on your radio is the same way other people can fight in their countries. But it's not about muting anyone else, no. That's not a smart move to do. It's not smart to mute other people. Yeah, see, kumute haita solve the problem because you want your music to be good when it's played a lot. You want the variety, you know. You can't listen to the same type of music all the time.
Okay, lastly but not least, the last thing I'll ask for tonight. Just najua mashabiki zako wapo wanataka kujua. Najua una mashabiki wengi warembo. Are you single? Are you married? Do you have a girlfriend? Do you have kids?
I have a girlfriend.
You have a girlfriend?
Yeah.
Kwa mademu wote jamani, he's taken. Who you don't uhisi kama ukiwaambia mashabiki zako wa kike kwamba una girlfriend kidogo atakuwa na
Wait, that was the last question.
Sawa, thank you so much, Nyash.